Also going to ensure that as we continue calling out Kimani Ichung'wah, we are going to hope and pray that once elections are going to come in, that such members will no longer be part of parliament, because you cannot allow such people to be called honorable members.
Ile nguvu ambayo mnatumia kukimbiza wanawake wa DCP, mtumie nguvu hiyo hiyo kushika Kimani Ichung'wah.
Wakabila watakuja wakienda Ukambani waseme hi kazi, sababu wanataka kutenganisha Wakamba na Wamasai. Alafu wakija kwa Wamasai waseme, oh, unajua mimi hata ukiangalia mapu yangu mimi ni shemeji yenyu, na wewe bibi yako ni hapo tu amekukalia kitako, umekaliwa hata huwezi pumua, hata huwezi ongea kama bibi hajaongea. Si unaonanga hiyo mtu akienda lazima bibi aongee kwanza ili apewe ruhusa ya kuongea. Sasa wewe mwanaume umekaliwa na bibi, utakuja kuambia wanaume wengine nini? Tunaambia one time, one time, kwenda ambia bibi yako. Aende asiende? Siende akaambia one time bibi yake. Hata kwake atakaa one time, sababu akizubaa bibi ako na bishop mwingine, bwana yake mwingine, yeye ni bwana ya one time, bibi ako na mwanaume mwingine bishop. Najua mabishop wako hapa Pulei, si bishop wewe Pulei, unajua iko mabishop wengine wakora, si wako wengine? Hatunajiita hapa pastor, pastor wa nani? Tunakujua kwa sura na tunajua vitendo ya usiku na ya mchana.
President William Ruto senior economic advisor Moses Kuria urging leaders to keep families out of their political battles. And I quote, "Since the next phase of this war will be vicious and bloody, let us have our version of the Geneva Convention. Keep families out of politics." End of quote.
No other Kenyan will die to satisfy the insatiable greed of a dark man with a dark soul and a very evil mind, Honorable Speaker.
Ulisikia nyenga ati hi cousin. Ukifika Ukambani nyai cousin.